Ni mwanamke ambaye nilijitolea katika kugombania nafasi hii. Kwa kipindi hichi ni mara ya tatu nagombania nafasi hii ya uwakilishi, lakini alhamdulillah mara hii nimegombania, nimepata mshindi wa pili. Kwa kweli katika kugombania nafasi ya wanawake tulipata mshajiko mkubwa sana, kwa sababu kwanza ni hobi yetu ambayo imo katika damu yangu, sababu kugombania ni fani ya mtu, sababu sio kila mtu ambaye anaweza. Na kwa kweli tuliingia kwa kujiamini na tunajiamini na tunaingia kwa lengo la kuwasaidia wanawake wenzetu. Kwa kweli mwanamke anaweza bila kuwezeshwa. Na mfano wetu mzuri saizi tunatazama Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ni rais mwanamke na anachapa kazi vizuri. Kwa hiyo sisi kama wanawake tuko mstari wa mbele kuhakikisha tunafuata nyayo zake na kuhakikisha kwamba tunafanya jambo hili kwa kuisaidia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika masuala yote yanayohusu wanawake. Kwa hiyo wanawake wa mkoa wa Kusini Pemba, nawaahidi kwamba nitakwenda nao vizuri, nitashirikiana nao vizuri, na kwa hakika tutajenga mkoa wetu wa Kusini Pemba na Zanzibar nzima katika masuala ya wanawake.
Wana Kaskazini wategemee kwanza kuwafanyia neema, kwa sababu wananijua mimi kwamba ni mchapakazi na ni mpambanaji, na mpaka kufika hapa kwa kweli nimepambana, lakini pia nawaomba tushirikiane mimi na wao pamoja na viongozi wangu wa Kaskazini Pemba, nawaomba tushirikiane tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza Chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama mama, lakini pia ndio chenye uongozi bora. Lakini pia tushirikiane mimi na wao kuisaidia serikali yetu ya Zanzibar.
Nimekuja kurejesha fomu ya ugombea uwakilishi viti maalumu wanawake, na naamini nimejiamini kwa 100% nitafanikisha lengo langu hili na kwenda kuwakilisha wanawake katika Baraza la Wawakilishi. Kitu kilichonifanya ni chukua uamuzi wa kuja kuchukua fomu katika uwakilishi viti maalumu, kwanza nikimwangalia mama, yeye ni mwanamke na mimi mwanamke, nikasema kwa nini nisiweze kuja kuchukua fomu ya kuwakilisha wanawake wenzangu katika Baraza la Wawakilishi. Hivyo ndo nikaona bora nije kuchukua fomu ya kuwakilisha wanawake wenzangu. Na juzi nilipewa mafunzo TAMWA kwa muda wa siku 3, hayo yakanijenga na kunipa ujasiri, ndo nikaja kuchukua fomu. Nawaambia wanawake wenzangu wajiamini kwa 100%, kwani wanawake tunaweza na tuje kwa wingi, kwa sababu sasa hivi kuna 50 kwa 50. Tukichukua ile wanawake hatuwezi, hatuwezi, hamna. Tunaweza tena, tunaweza tena, tunaweza sana. Kama Mama Samia anaiongoza Tanzania, iweje na sisi tusiweze kwenda kutetea wanawake wenzetu bungeni na pamoja kwenye Baraza la Wawakilishi? Huo ndio wito wangu kwa wanawake wenzangu.
Mchakato wa kuchukua fomu kwa wagombea wa viti maalum wanawake kwa uwakilishi na udiwani ulianza sambamba na mchakato wa kuchukua fomu za urais na udiwani na uwakilishi. Hadi tunafika sasa hivi vyama karibuni vinne vimejitokeza. Chama cha Mapinduzi, wagombea karibuni 12 tayari wawakilishi wamechukua fomu na wagombea karibuni 15 wa udiwani walishachukua fomu. Lakini chama cha ACT nao kuna baadhi ya wagombea wameshachukua fomu. Chama cha CUF wamechukua fomu za kugombea uwakilishi viti maalum, lakini vile vile uwakilishi udiwani viti maalum. Lakini kuna chama pia cha AFP nacho kimejitokeza kuchukua fomu. Kwa hiyo mchakato unaendelea, na mchakato huu siku yake kumalizika ni tarehe 10 saa 10 jioni, tarehe 10 mwezi wa 9 2025, sambamba na ule uteuzi utafanyika sambamba na uteuzi wa uchaguzi wa rais, wawakilishi na udiwani. Kwa hiyo utafanyika sambamba. Kwa hiyo mwisho utakuwa ni tarehe 10 saa 10 za jioni. Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao bado tayari walishateuliwa na vyama vyao lakini hawajafika kuchukua fomu, waje wachukue fomu hizi kwa sababu muda umebakia mchache, nafikiri itakuwa ni siku 2